Katika watu anajaribu kuwaaminisha sana mashabiki ni Ahmed Ally. Tuna mastreka akija kichwa tu wa sijui Jean Charles Ahoua sijui nini, hamna mtu anapita katikati, vitu kibao anaongea. Sisi tutakutana naye. Unakutana na mimi una aina gani ya kikosi? Unakutana na mimi una aina gani ya benchi la ufundi? Awe tu makini. Matapishi yake ameyakimbia. Mzunguko wa pili Mpanzu atakuwa anacheza eh?
Mm.
Sisi Yanga ndo wazee wa kuprove wrong viwango vya wachezaji.
Kama uta prove wrong kwa Mpanzu pia.
Hatutaki kuongea hapa, tutaongea baada ya dakika 90.
Oh, tunza maneno na wewe.
Kwenye kikosi cha Simba baada ya yenyewe kucheza nao, kwa sababu mna kauli moja kwamba ili uwe bora lazima ucheze na Yanga, si ndio? Mpaka sasa hivi ni mchezaji yupi ambaye unaamini anaweza akacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Labda yani kuja direct kucheza hakuna, ila kama atakuja ataendana na mfumo wa Gamondi ni Debora Fernandez Mavambo peke yake, kama atakuja kuendana na mfumo wa Gamondi, kwa sababu Gamondi anacheza kwenye nafasi.
Mm. Mm. Pekee. Mm. Yeah.
Kama mmeangalia Yanga hatuna mchezo sasa hivi wa kukaba nyuma, sisi tunakukabia mbele, tunacheza kwenye nafasi.
Mm.
Unaponikaba wewe mimi sipiti, natafuta nafasi. Fullback zao juzi zilikuwa zinakaba sana, sisi tulikuwa tunapita katikati kama mliona. Na Mavambo anacheza mchezo wa kumkabia mtu nyuma.
Mm.
Kama ataingia ataadapt mchezo wa Master Gamondi. Ana uwezo wa kucheza first 11 ya Yanga.
Shemalo,
Hatuwezi kuwa na beki anayependa sifa kuliko kazi yake.
Kagoma.
Kagoma anaweza akacheza under 20.
Sawa. Hivi
Na sio kikosi cha kwanza.
Sasa Kagoma pale katikati anamweka nani?
sio kikosi cha kwanza tu, yani hata
Anamweka nje. Kama
Lakini ndo chaguo lenu ilikuwa.
sisi mpira una tabia ya kuona choice ni ipi.
Mm.
Huyu mtu ana uwezo, tunataka tumlete afanye kazi na sisi. Na sio kwamba angeweza kuingia direct. Tumetoa top cream player kiungo Singida.
Aziz.
Hapana, Duke Abuya.
Ah, okay.
Na mimi nimeshinga ngapi kaanza? Ana uwezo kumshinda Kagoma.
Sio moja.
Kila mara anapoitwa national team anaipa timu yake matokeo, na juzi ametoka kuscore.
Mm.
Ni mechi ngapi kaanza? Angekuja ni cream player wa ligi yetu ya ndani, mchezaji wa ndani, lakini asingekuwa na nafasi ya kuingia direct.
Okay.
Ni Debora Fernandez Mavambo kama ataingia kwenye mfumo wa Master Gamondi.
Okay. Hapo hapo talking about Gamondi. Gamondi ameshangazwa na dabi kuchezewa nje ya uwanja. Hii kwetu ni kitu cha kawaida sana. Yaani kuchezewa nje ya uwanja, lakini kilichomshangaza zaidi ni dabi kuchezewa nje ya uwanja na sio na mashabiki.
Mm.
Sio, unanielewa? Yaani amezungumza, ni mnukuu, amesema nimecheza dabi nyingi Afrika, ila nimejifunza hapa watu huwa wanacheza dabi nje ya uwanja, kitu ambacho ni kibaya. Siwazungumzii mashabiki ambao wao ni sawa kutania, ila kuna baadhi ya watu huwa wanatengeneza mazingira mabaya. Bila shaka nitakuwa nimeeleweka. Kaongea kwa kodi hapo.
Ni kweli.
Na umekiona hicho kitu?
Sasa kwa nini tusikione?
Kama kipi?
Tukisema nje ya uwanja tunaanza mfano kwenye upande wa referees. Tuache mambo ya tunguri. 24 hours before game kulikuwa na skendo wa refa katikati kwa Arajiga.
Mm.
Nyinyi mlizisikia?
Lakini ni tetesi, haikuwa confirmed kokote.
Ni tetesi sawa. Ni tetesi sawa. Lakini inakuja kutoka column Kayoko
Ndani.
wao tukikaa nao pembeni nje ya mic wanasema sisi tunamtaka fulani. Mbali na hapo unaona kabisa kuna mchezaji kiwango chake ni hichi, lakini mechi inakuja amepwaya. Nje ya uwanja ina vitu vingi Yusta, sio tu kuroga. Kuna baadhi ya viongozi wamejaribu kuwashawishi wachezaji wa Young Africa kucheza nje ya kiwango, na ilisha kuwepogo way back na court match ya FA
Mm. Ila goli 4.
exactly akina Shishimbi.
Mm.
Kweli Shishimbi hakucheza vile ile mechi. Sasa hivi unamfuata mchezaji direct, Yeye anaenda kwa mwalimu, bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Yaani tumeshatoka kwenye ule mfumo wa kutaka kuwanunua wachezaji. Ogopa kitu kinaitwa transformation bwana.
Au kwa sababu ya bonus nyingi ambazo timu zinatoa.
Hiyo nayo inachangia.
Sababu kama Simba inatoa milioni 500.
Na Yanga
Yanga sijajua.
mwenye sifa mwache ajisifie. Kikosi cha bilioni 7 unafungwa tena mara ya 4. Na ukiona kocha anakuja front anaongea hicho kitu, huenda sisi mashabiki hatujaona. Wao kule wanakaa na viongozi na wanajuana. Huenda akakiona na ana ushahidi. Lakini Gamondi kama hautomsikiliza vizuri na kuelewa kodi zake ni ngumu kumuelewa. Katika press before game alisema idadi ya magoli
Itategemea na mpinzani.
na shauku ya mpinzani. Wewe umekuja kuivaa vipi game ndo nitakapo kuadhibu. Kwa hiyo Gamondi ana maana ya kuongea na tunaona unaweza ukajiamini kutokana na kikosi ulichonacho.
Mbona Master anajiamini sana?
Yeah.
Wewe unataka Fadlu ajiamini wakati akiumia Debora Fernandez hakuna mkabala. Akiumia Hamza anawaza yule anaitwa nani sijui nani huyo mchezaji wangu.
Chamo.
Anageuzwa kama tenki.
Ahmed Ally alisema huyo ni zaidi ya Hamza.
Dharau hizo. Na Hamza sio foreigner. Hamza nani?
Mzao.
Mzao.
Tujifunze kuheshimu vya kwetu. Alikuja Gift Fred pale Yanga. Ni mzuri. Alishindwa kuvua namba kwa wazawa. Ni kwa nini?
Bora.
Ubora aliokuwa nao na nafasi wanaopewa kucheza match in, match out.
Mamadou Doumbia.
Okay.
Tukiendelea kuwaheshimu foreigner, sioni pia timu ya taifa ikiwa strong.
Kama ni wachezaji wazuri unawapa heshima yao.
Usi over ndo anachokifanya Ahmed. Oh, Mukwala akija wa narudia. Mashaka Mashaka ni mzuri kuliko Mukwala.
Okay.
Ladack Chasambi ni mzuri kuliko Mutale. Sasa hivi wanamtaka Chasambi. Afu inakuja taarifa Chasambi alikuwa majeruhi. Mechi ipi? Ndondo Cup ya Bunju au
Probably mazoezini. Who knows?
walikuwa wapi kuja front mapema kusema hiyo taarifa? Sisi Farid Mussa aliumia, katibiwa, kwani alikuwa amefichwa? Auzi madawa, yule ni mchezaji. Anaumia, inakuja taarifa. Azam, Sospeter Bajana aliumia.
Yeah.
Hakufichwa. Ilikuja open, huyu ni majeruhi. Kwa nini baada ya dabi ndio uje utupe taarifa kwamba Chasambi ni majeruhi? Warudi darasani wajifunze, wasione aibu. Jangwani pale kuna darasa huru la kufundishwa jinsi ya kuendesha klabu.
Yaani Simba ya Jangwani.
Wakaribie.
Unakubali kama Kayoko angefanya maamuzi sahihi kwenye mchezo ule, especially penalty ambazo ilikuwa imeonekana kama amezifunika, matokeo yangekuwa tofauti kwa game hii ambayo imeisha?
Uwaga sipendi sana kuongelea marefari. Ni kati ya mashabiki ambao nakwepa sana kuongelea majukumu ya marefari kwa sababu nimeshachoshwa na tabia zao. Wakati ligi inaanza nilisema katika msimu ambao tunashuhudia ligi bora zaidi ni msimu huu kutokana na vilabu vilivyofanya sajili. Lakini tunaangalia mechi ya kwanza marefari wanapotea. Kayoko, narudia, mimi nimeshinda, lakini katika marefari mechi ya dabi inawameza ni Ramadhani Kayoko. Sio mechi ya juzi na warudisha kwenye ngao ya jamii ya Tanga. Mechi ilimpalia Kayoko. Nilisema juzi ni bora Arajiga achezeshe mechi in, mechi out.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakuna mtu anayeweza kumfikia skills.
Maana msimu uliopita kachezesha mechi zote.
Tunaongea ukweli. Hakuna mtu anafikia skills na maamuzi sahihi kwenye mechi kama Arajiga. Arajiga mchezaji umfuate ukamfokea, unaenda kwa discipline. Kayoko kinachombeba labda ni ile VAR ya macho yake. Maana tunaweza kusema ni VAR ya macho. Ile mechi ilimmeza. Na tukiendelea kulifumbia macho, hatuendi kuzalisha marefari walio bora kwenye ligi yetu. Sawa, tutamrudishia lawama Kayoko. Je,